Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunayo siku nyingine tena Bwana ametupa, na tafakari yetu ya leo inatoka kwenye kitabu cha Nahum, kitabu kile cha Nahum sura ni ya 3. Sura ya 3 mstari ni ule wa 6 na tutaanza mstari wa 5. Anasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako, nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau, hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia wakisema, Ninawi imeharibika, ni nani atakayehurumia? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Bwana alikuwa akisema na mji ule wa Ninawi. Kumbuka mji wa Ninawi ulikuwa mwovu, mji ambao ulikuwa umejaa damu, mji ambao ulikuwa umebeba kila aina ya maovu. Lakini Bwana aliusema na ule mji. Lakini kwa sababu kuna kitu tunataka tujifunze leo katika tafakari ya leo. Tafakari ya leo inatuambia bado kuna nafasi ya pili. Bado kuna nafasi ya pili. Mji wa Ninawi ulionekana kwamba haufai tena mbele za Mungu kwa maelezo haya na mengi ambayo nisingeweza kusoma yote. Lakini kwa haya machache ambayo tumeweza kusoma inaonyesha dhahiri ni jinsi gani ambayo Ninawi ilikuwa imekithiri uovu. Ukisoma mstari wa 19 ambao ndio mstari wa mwisho, anasema jeraha yako haipunguziki, jeraha yako ni nzito sana, wote wasikiao habari zako wapiga makofi juu yako, kwa maana ni nani ambaye uovu wako haukupita juu yake daima? Unaweza ukaona kwamba mji huu ulitambulika kwa uovu. Ina maana ni wengi walitendewa mabaya, lakini tunaona kwamba kuna kitu ambacho pamoja na maneno haya ambaye Bwana alisema juu ya mji huo kwamba ni mji uliobeba damu na ni mji uliobeba ole, lakini Mungu alitoa nafasi ya pili katika mji huo. Nafasi ya pili aliitoa wakati alipomtuma Yona, akimwambia Yona, sema na watu hawa, waambie watu hawa, ili basi endapo watatubu, endapo watatengeneza, basi mimi nitawaponya. Maneno haya utayapata kwenye kitabu cha Yona sura ile ya kwanza. Anasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Tunaona jinsi ambavyo Bwana anatoa nafasi ya pili katika nchi ile ama mji ule wa Ninawi. Na mtu aliyeangukiwa na kibali hicho cha kwenda katika nchi hiyo, kwenda kuzungumza nao, kwenda kupeleka ujumbe wa Mungu ambao Mungu aliwataka waweze kutubu, aliwataka waweze kutengeneza. Mungu alimwambia aende akapige kelele juu ya huo mji kwa ajili yake, awaambie kwamba uovu wake umefika kwa Mungu, kwamba wanatakiwa watengeneze, la sivyo wanaangamizwa, maana kikombe chao kilikuwa kimefurika. Lakini sasa tunamwona tena Yona naye anatoroka, anaenda Tarshishi kule, kwa sababu Bwana alikuwa amemtuma, alimkamata akamrudisha. Na alivyomrudisha bado alibishana na Mungu, lakini aliendelea kumkamata mpaka alikwenda Ninawi. Lakini alipofika Ninawi, nini kilitokea? Alipofika Ninawi, alipiga kelele juu ya Ninawi, akasema nao. Akasema nao. Nuhu ilimchukua Mwendo mrefu kiasi kufika katika nchi ile ya Ninawi. Lakini alivyofika pale akasema na ule mji, akawatangazia juu ya ujumbe ambaye Bwana alisema nao, ya kwamba wanatakiwa kutengeneza, wanatakiwa kuacha uovu, wanatakiwa wajipatanishe na Mungu ili basi ule uovu wao uweze kuondolewa. Tunaona ukisoma sura ya 3 kitabu cha Yona, tunaona jinsi gani ambavyo watu wa Ninawi walivyosikiliza lile neno. Ukisoma mstari wa 5 sura ya 3, anasema basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Tunaona sasa hapa hawa watu wa Ninawi wanageuka. Haya walifanya, hii ni ile watu wanasema walifanya kweli, maana walifanya zaidi ya kile ambacho hata Mungu mwenyewe alitegemea. Maana mfalme kwanza, mfalme mwenyewe kukubali, ilikuwa ni rahisi watu kukubali, lakini mfalme mwenyewe kukubali. Lakini tunaona kwamba mfalme aliposikia akaenda akavua, akaondoka kwenye kiti chake, yani aliacha nafasi yake, akasema no, kwa hili mimi si mfalme, mimi ni muumbaji wa Mungu. Kwa hiyo akashuka kwenye kiti chake akaondoka, naye akaenda akavaa nguo za magunia na wakajipaka majivu na wakaomboleza, na akatoa agizo ya kwamba hata wanyama wasile chakula, wavikwe mavazi ya magunia. Hebu tazama huo mji ulikuwa umebeba sura gani? Wanyama hakuna kunywa maji, hakuna kula chakula, na wao waomboleze, wavae magunia, wapakwe majivu. Watu wenye mifugo yao kwa wingi kiasi gani waliwapaka majivu, waliwavalisha magunia ili wote waingie kwenye toba. Na toba ilifanyika. Ile toba ilikuwa sio ya kawaida, ilikuwa sio ya kawaida. Na unaweza ukaona kwamba sasa ni nini ambacho kilifanyika, maana baada ya toba Mungu aligairi lile pigo lake kwa hilo taifa, kwa sababu walikuwa waaminifu. Hasira yake Mungu ikaondoka juu ya taifa lile, kwa sababu Mungu aliwarehemu. Sasa wewe angalia kitu tunataka tujifunze hapa kwa haraka. Tunaona Yona alipotumwa alikimbia. Lakini unafikiri ni kwa nini Yona alikimbia? Tusimwangalie Yona kama Yona, tuangalie kile ambacho Ibilisi alikuwa amekusudia katika mji ule wa Ninawi. Ibilisi alikuwa amekusudia kuangamiza ule mji wa Ninawi ili avune. Yale alikuwa ni mavuno yake Ibilisi. Lakini Mungu aliingilia kati kwa huruma zake, kwa sababu ni mali ya Mungu, ni vuno la Mungu. Kwa hiyo na akapeleka ujumbe, na shetani akamzuia Yona ili aweze kuendelea kuvuna. Lakini mwisho Mungu alisimamia kusudi lake mpaka mwisho, wale watu wakarudi mikononi mwake Mungu. Tumeona eneo la kwanza kwamba adui alimzuia Yona kwa sababu Ninawi ilikuwa ni vuno lake. Lakini tunaangalia upande wa pili kwamba kuna nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni Isa, ya kwamba hata kama dhambi yako ni nyekundu kama bendera, itafanywa iwe nyeupe kama theluji, itasafishwa, itasafishwa, utakuwa mweupe, wewe mwenyewe hautajua, utasafishika, utakuwa msafi mbele zake Bwana. Haijalishi kwamba uovu ulio nao umekithiri kwa kiasi gani, Mungu anachoangalia Katika Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18, Mungu anachoangalia ni nini? Anasema mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Tunaona jinsi ambavyo nafasi hiyo ya pili bado ipo. Mimi nataka niseme nawe, ama tujiangalie tukajichunguze, ili tuweze kuona upendo wa Mungu kwetu sisi. Nafasi ya pili bado iko kwetu pia. Hata kama katika maisha yetu mwanadamu anaweza akakuona wewe ni mbaya kiasi gani, hata kama katika maisha yetu mwanadamu anaweza akakuweka wewe katika sura gani, hata kama katika maisha yetu mwanadamu anaweza akakuweka wewe katika fungu lipi, kwamba wewe ni mbaya, uliua, sijui ulifanyaje. Hakuna kitu kibaya zaidi ya kuua, kutoa uhai wa mwanadamu mwingine, lakini hata dhambi hiyo Mungu anasamehe, kwa maana iko nafasi nyingine ya pili. Inawezekana kwamba wewe ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma, lakini bado iko nafasi ya pili. Na leo hii Bwana anaiachilia nafasi hiyo ya pili kwa ajili yetu, ili tuweze kurejea tena kwake, tuweze kukaa mbele zake tena kama mji wa Ninawi ulivyokuwa. Lakini bado inakutegemea wewe. Nafasi ya pili iko wazi, mlango uko wazi, lakini wewe ndio unayesubiriwa. Ninawi ndio walitakiwa watubu. Yona alizuiliwa na adui, Ninawi walitakiwa kutubu, lakini walipofika, Yona alipofika walitubu. Na leo Mungu neema yake ipo ya mara ya pili. Mimi ni Yona leo nakuja kwako na neno hili kwamba nimekubali kuja kusema neno hili kwako, bado kuna nafasi ya pili. Na kwa nafasi ya pili hii inakutaka wewe ufanye maamuzi, na maamuzi yako unayoyafanya leo yatakuingiza mahali salama. Naomba ufanye maamuzi yako leo. Fanya maamuzi yako yaliyo madhubuti na thabiti asubuhi ya leo. Ni maamuzi magumu ambayo yanakufanya uweze kuachana na vitu ulivyozoea, lakini yafanye maamuzi hayo kwa faida ya maisha yako ya milele, ili umpokee Kristo Yesu. Mjoli wake Bwana, nimesimama na nikasema, nimesimama kama Yona leo nikipiga makelele, tubu, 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 maana Bwana ana haja nao. Tutakwenda kuomba sala hii na Bwana anaenda kukutendea. Utaokolewa kupitia sala hii. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu leo. Ninaomba Bwana Yesu ukanisafishe kwa damu yako takatifu, ukanirehemu mimi ambaye ni mtenda dhambi. Damu yako takatifu inayonena mema ikanene mema kwangu, na ukanifanye kuwa mwana, ukifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukiandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipokee Bwana Yesu, na ukamwachilie Roho wako akawe msaada kwangu na huduma zake tano: msaidizi, mwalimu, kiongozi, mshauri na mfariji wangu kuanzia siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo najiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Umeokoka sasa. Wacha niseme na Bwana kwa ajili yako. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, niko mbele zako kwa ajili ya nafsi hizi ambazo zimekubali kukupokea. Naomba neema yako ikatoshe kwao, rehema zako zikaonekane kwao, na ukawapokee katika ufalme wako. Ni katika jina lako Kristo Yesu ninawaweka wakfu mikononi mwako, nikiachilia ile nguvu ya ukombozi ambayo Bwana umeiweka kwa ajili yetu kwa kumwagika damu yako takatifu. Bwana ikawakomboe na kuwasafisha kwa damu yako takatifu, hata wale ambao waliorudi nyuma, Baba ukawarejeshe tena kwa utukufu wako Baba. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen, na Mungu akubariki.